Alright, mambo vipi? I hope mko poa na Mungu anaendelea kuwapigania. Kuna kitu nilikuwa nataka tuwekane sawa. Nadhani hivi karibuni mtapata majibu ya maswali yenu yote. Najua maswali ni mengi sana, so nimechukua muda wangu kuelezea vitu vingi sana, mtapata kuvisikia very soon. Lakini kwa muda huu nataka niongee kidogo. Nachoweza kusema, wakati Mungu ananiita, aliniita mimi. Hakufanya conference call. Kufanya conference call. Ilikuwa ni call ambayo ilitoka kwake kuja kwangu. Ni mimi na yeye ndo tuliongea. Sawa, haikuwa conference call, haikukuwa na watu wengine ambao walikuwepo kwenye hayo maongezi au kwenye hayo maono au kwenye huo wito. So wakati napokea huo wito au wakati napata hayo maelekezo kutoka kwa Mungu, hakukuwa na mtu mwingine yeyote zaidi yangu. Sasa imekuwa maswali ni mengi, mambo ni mengi, kila mtu anaongea la kwake. Nachoweza kusema ni kwamba mimi nafuata kile ambacho Mungu ananiambia nifanye au kile ambacho moyo wangu unasema kutokana na ujumbe ambao unaupata. So wewe kusikiliza ni wewe, kuacha ni wewe. Mimi simlazimishi mtu anisikilize wala simlazimishi mtu yani afate kile ambacho nakisema. Hapana, mimi nachokifanya nafikisha ujumbe ambao ninaupata au nafikisha message ambayo nimepewa nifikishe. Kwa hiyo mimi nafanya kile ambacho Mungu amenituma nikifanye. Natii amri ya Mungu ambayo ameniagiza niifanye. Kwa hiyo ni wewe sasa, jukumu lako mwenyewe utaamua kama utanisikiliza au utaacha kunisikiliza. Hilo ni wewe, wewe mwenyewe utaamua. Kwa hiyo mimi simforce mtu yote. Nafanya kile ambacho Mungu ametaka nikifanye, kwa sababu wakati ananiita, wakati anaongea na kufanya conference call, kulikuwa hamna mtu mwingine. Kwa hiyo siwezi kusikiliza watu wanasemaje. Mimi namsikiliza Mungu tu anasemaje, kwa sababu yeye peke yake ndiye aliyenituma nifanye hivi. Na